Ndugu zangu, uhalisia wa dunia ni kuwa hali ina change kila siku, haibaki hali moja. Wewe ukiwa juu, mshukuru Allah amekuweka juu, ufanye vile anavyoridhia Allah. Na ule uko chini, subiria, ridhia, vumilia, na ujue pale Mola wako alipokuweka ndo amejua hapo ndipo unastahiki kuwa, kwa sababu God gives you what you need, not what you want. Allah anakupatia unachostahiki, si unachotaka. Na iwapo sote tutapewa tunachotaka, basi tutaangamia na vile tulivyovichagua sisi. Ndo Allah katika Qur'an anasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Lau Allah angekuwa ameitawanya na ameifungua riziki kwa waja wake, kila anayetaka anapewa, basi watu wangefanya ufisadi na dhulma na uovu katika ardhi hii. Lakini yunazzilu biqadari ma yasha, yuwateremsha kwa kiasi anachotaka yeye. Ndiyo mvua inaleta manufaa kwa mazao kumea, lakini ikipitisha kiasi huwa ni manufaa ama ni maangamivu? Si ni mafuriko? Sasa na Allah anajua ni kiasi gani huyu anafaa apewe ndo inakuwa ni kheri kwake, na ni kiasi gani huyu mwingine anafaa apewe ndo kheri kwake, ni kiasi gani huyu anafaa anyimwe ndo kheri kwake, na ni kiasi gani huyu anafaa. Lakini Allah tabaraka wa taala, hakuna kiumbe yoyote yuko juu ya ardhi hii amepewa kila kitu. Hakuna. Kwa nini hakuna? Allah hawezi kutupatia kila kitu? Anaweza kutupatia kila kitu, lakini kwa nini hakuna juu ya ardhi hii aliyopewa kila kitu? Ili mupate kutofautisha baina ya pepo na dunia. Peponi ndo unapewa kila kitu unachotaka, fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yun. Lakini duniani unapewa tu kiasi cha kuweza kukimu dunia yako. Kwa hiyo ukimwona mtu amekuzidi kwa jambo, jua lazima na wewe pia umemzidi kwa jambo lingine. Na ukiona mtu amekupungukia, wewe una jambo zaidi yake, na yeye pia jua ana jambo zaidi yako. Hakuna mtu ambaye kwa upande zote yeye yuko sawa, hakuna. Wewe pale unapomwona mtu na pesa zake watembea na bodyguard, shukuru Mungu wewe hauna pesa, lakini watembea na amani bila bodyguard. Hiyo tayari hiyo ni neema kwako. Kabla hujainusha mikono yako kumwomba Mungu vitu ambavyo kwamba hajakupa, inusha mikono yako kumshukuru Mungu vitu alivyokupa.